Haya basi, Mkidhina wa Ighembe FM, Lwaka lwa Kaya, karibu sana aha kwele kipindi chetu ituku ja lelo. Namanya basi watidafurira kwa ngelo zaenga zenyenda kwenye saa 2 dakika 21. Karibu sana kwele kipindi chetu aha Msaghala na Kisaghala Chenyi. Kusudi tendelee kusukutha hambiri tose, basi tikaendelea kubwelelwa zaidi ituku ili ja lelo. Kwa karibu sana Mkidhina, ndikokose uo. Tangila live, tangila live, nzilya ngelo zekora tell a friend to tell a friend. Mugwerere mbenyu, amugwerere mbawe. Kala ndamu, Igembe FM siyo yangila live. Yangila live kabisa ni kwagenda Tanzania gambaga live bila chenga. Karibu sana Mkidhina, ituku jako ja sinde ijo?
Ituku jangu ja loli. Lelo ni tarehe 10, ijua ja 10 ja mwezi wa katatu, tendashukuru Mlungu aendelea kutilinda mpaka enda kwenye ambapo taonana ngelo sa izi. Tendashukuru Mlungu maana ni mishale mingi tairuka ambapo ifike ijua ja lelo. Na tendashukuru Mlungu pia.
Okora uvoro kwa mshale nikakumbuka. Kwa mwana Mwakiting'a, akosia manya ng'weri, wahepa mshale mingi. Kwa hiyo juma taita mshale mingi sana.
Ni ilago ja kushukuru kwa sababu kufikila enda kwenyu ni Mlungu atusaidia. Hata mwenye by the way napatilwa ni mshale kumoju nya. Kivulu changu chanaumia kidogo ndamu.
Ai, ai, ai.
Orona nke style za swaga swaga
wakala mundu otiginya fulani. Wakala swaggariffic.
Nejapata swaga ya ghafla, kwa hivyo ndegenda nkepukunya pukunya kidogo, lakini ndashukuru Mlungu.
Lakini usondaga angalau.
Ya, angalau nsonda. Alafu pia ni juma ambayo yelo juma ya loli kwa wake. Especially tukikumbuka kukala ijua ja 8 ja mwezi wa katatu jelo ni Women's Day. Kongo tendashukuru.
Ijuma yenye iduaga lelo ndamu.
Ijuma yenye iduaga, tandeshinika kudani swe nwishie Happy Women's Day.
Omenda imi sasa as a journalist ni updated. Lakini nelo na korogo kidogo mpost nyingi online. Badala ndeshinika, yani afika hata sana ndeona Happy Mother's Day. Mpaka wandu kazi kuita picha za ana mena kuika kakao. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day. Ai. Ke ugambo hafike nikakora, lakini hii Mother's Day ja shosho wa hungu. Nambe ni saije hu. Kenziganaga Mother's Day ni ituku izima na Women's Day ni ituku izima. Ikabidi hata nkangala kule post yangu, hata wajanda onile waonile. Nkaandika kule wall yangu ya Facebook. Nkaandika likina limeni msige kuchanganyikilwa. Lelo sio Mother's Day. Lelo ni Women's Day. Nko mndu mmoja kanikotela kule comment yao. Nambe kona tofauti ya woman na mother. Nikamuzani hachi, kwa sababu a woman can be any person ambaye se vele bado. Lakini a mother, this is a woman ambaye avala.
Avala.
Ona. Nko ikaeleweka ho. Lakini imi sikwese, by the way, sikwese mndu ngini mwishie Women's Day. Naimanyile kuchelewa.
Ni sawa sawa, sikwese shida ingi kwa sababu next time namanya ukalaga wa mark calendars.
Ai, kama kwanza yote naimakia kule kalenda yangu kabisa.
Ende bidi umark calendars. By the way, na wandu wengi sana ichanganyike lilo. Hata at first ningila WhatsApp ndeona Happy Mother's Day.
Wasijua ukaandika WhatsApp Mother's Day.
Imi nemanyile po kwena Women's Day na kwena Mother's Day. Ndamu nikengila hunkele post za WhatsApp, ndaona mabeste waposta na me Happy Mother's Day. Ndashinika ai rada. Form ni muni. Ilhali namanya lelo ni Hata namose by the way, sikwese mndungi ambaye nimpostie, kwa sababu yelo ni jua ja wake wose.
Women's Day.
Tendashukuru.
Umanya kona sherehe zimoju zikeja ghafla. Zendokakala mndu unaware.
Alafu manye malago
Christmas na mwaka mwishi ncho chidafurira wandu.
Malago gamoju ga kizungu.
Ga kizungu. Manye. Wamanya pia Mkidhina na lifestyle yake.
Mkidhina na lifestyle yake. Ndamu wengi siwemanyile pia. Lakini tendashukuru kwa sababu wandu wengi by the way anachanganyikililo paka naonile kele mtandao sana nikengila nikeita kele TikTok ndaona andu wananhino waposta ndamoju wananhino watuma video zao weke clarify kukala ni Women's Day na sio Mother's Day.
Ni hachi kabisa, hiyo elo yanechanganya wandu wengi sana. Wandu wengi le kipanga ati Mother's Day.
Alafu pia kwanakalaga na Men's Day na Father's Day pia.
Lakini nda Men's Day ikafika, hata Father's Day sishabikiwako sana.
Alafu kuna ngera ni Men's Day ama ni Father's Day yo naijua ja choro.
Wakeni washa kabisa. Ijoja?
Ja choro.
Kwanakala na ijoja choro?
Ijua ja choro nje jenye ngera ni Father's Day ama ni
Ndamkudhani Toilets Day kilo sawa sawa na Father's Day the same day.
Au ndamu ndiko kwenye nsemanyile, lakini Mkidhina namanya kuna Mkidhina ambaye amanya kati ya Father's Day
Na Men's Day.
Men's Day.
Imojori wakala pia ni Toilets Day.
Ni hiyo ambayo ni Toilets Day.
Mkidhina unazire kwenye alume adharauliwa, yani kumbe kokuruma ngitukuja tujakala ni tukuja Toilets Day. Surely.
Ndamu, okay, hata ngera tachelewa lelo ni tarehe 10, lakini ndesha kumuza Mkidhina wowose ambaye ni mke. Ikale we kreti, we nyaha, ore, sagala hiyo. Happy belated Women's Day.
Imi namuse nimuze Mkidhina happy belated Women's Day and not Mother's Day in capital letters. Kwa sababu wengi ele kegora ni Mother's Day. Anyway, ni juma ambayo itile krani, na naonile kala wandu wengi wachangamke sana kule mtandao. Anyway, hata wale wagore happy Mother's Day, sasa pia tunawaelewa kwa sababu welo na ngolo pia support wake na kuwashukuru kwa zija gore. Yani chija klambo mke bwesaga, mlume sedi mabwese, na chija klambo pia mlume bwesaga, mke sedi mabwese.
Ayo ndimi.
Yani huo ndio shagora ati wake wanabwesa kazi mbaya zaidi ya walume.
Wake wanabwesa kazi mboha sana. Alafu mke wanabwesaga kazi nyingi kwa wakati kumojori. Enda kwenye mke wadima ikale wonde nanhino.
Multitasking. Umumi sidima ndele na mic ana kumbe naikila marenge kangwa.
Kilungula.
Sere mangweri kona marenge katotagaji.
Sikwesi.
Nakasha kulungula bani pata harufu sende na nizime moto shongwe.
Kilungula kabisa. Imagine nda kwenye kwa jua kuconcentrate hata harufu yenye sudima kuisikile. Lakini imi nadima nisikile. Lakini
Mke wadima isikile kala kona kilambo chilungula.
Kona kilambo chilungula, lakini mlume a-a. Alafu ndamu enyaho pia kele nanhino. Tagora kala hichi kipindi nchelimisha Mkidhina. Ndamu kona nkaghenda kele Google nkasha kumanya ihi Women's Day yanafumile hiyo. Nikaona kala Women's Day yafumile kele demonstration ama maandamano ga wake ambao welo kebosa kele kiwanda cha nguo.
Kule kama EPZ, ilo kama EPZ fulani. Kule nchi muni?
kama EPZ fulani.
Kolo ni nchi muni labda ilo, kwa sababu ni lazima ikale ena origin ya andu fulani.
Ihi ni ya Russia.
Na kolo ni Russia, eh? Kwa wake wa Russia wakaandamana.
Wakaandamana kwa sababu ya nanhino ya equality kele kazi. Ambapo welo wekeonekana kala, yani wake welo wekeoneo sana kuliko walume. Niko ndamu wake wakaamua weandamane kwa sababu welo wekesha wepate ija usawa na walume. Na ambayo yakalile successful, ndio maana enda kwenye ti nanhino koti, iyo elo ni 1917.
1917. 1917 ulo hiyo?
Ai. Labda nevelo noko India ama sosikiraga
wandu atwanda na valo mandu maili reincarnation.
Labda
Vainda nakora kati kwafa lelo nimo uje uvalo ila ukakala oloko bwesa malako sikefa, umupanishiwa ati uvalo ukale sa nguku.
Ama chuchu.
Ama uje uvalo chuchu, ama uvalo ukale mwiti. Utemoni wandu shugulo.
Wanagora kwanakalaga na maisha saba. Kongo kila mtu ana maisha
saba. Lazima uvalo mandu saba.
Ndamu kwafa lelo, wende valo sena andu kuzima. Ndio maana andu efuikaga kila siku na mojo kevalo.
Ukevalogo. Repetition, reincarnation.
Kongo ngolo yako ende usu ende iko kwa mtu mzima. Aya, alafu ndamu nikaona kala rangi ya Women's Day, waimanya u?
Imi nona wake washa rangi nyingi nyingi. Kwanakala na rangi specific ya Women's Day?
Kona rangi ya Women's Day ambayo ni color purple. Rangi ya purple. Purple kwa Kisaghala ni?
Purple si zambarau hizo ama?
Zambarau, eh.
Zambarau.
Rangi ya zambarau.
Kwa Msaghala hiyo ni rangi ya zambarau.
Ndamu yo rangi.
Zambarau.
Rangi ya zambarau.
Zambarau.
I symbolize justice and dignity.
Justice and dignity.
Justice and Heshima, justice ni Haki.
Dignity ni kama heshima ja mndu fulani. Lazima uho mndu heshima jake. Justice nayo ni haki. Ehe. We, akanu malago malanzi ga Women's Day.
Nigo malago mpaka nalongesha at least mndu Mkidhina emanye kuhusu Women's Day. Kwa hiyo Women's Day ni ya kulola usawa kwa wake. Alafu Mother's Day ni ya uvali.
Ehe. Ni ulya mndu, yani, epango ko mao.
Mao, ehe.
Nimonaka aha, karibu sana Mkidhina, nikutajwa kipindi nda kwenye saa 2 dakika 31. Masidadi goraka niko ndani kufuma mzi mbaha wa Kireti, ana manya Nairobi. Josephine Mzae goraka tangila kufuma ngoli ya mwisho, ngoli ya Forest. Kamare noko igulu, ngoli ya walanzi. Mwambingu Javan ogora watching live. Umar Mugango ogora locked in, mwemana yo gasi.
Teomana kabisa.
Siteomana kamare. Lelo manya nasinda nkefunduso kutalio noko. Lelo Mkidhina samanyile kaja malo, kalolo tena kwa. Nasinda lelo nkefunduso kutalio. Lelo nasinda nkehele awada wada. Moko mana, dajokana.
wada,
Dajokana noko lugulu.
Huko kona jalugu.
Linu nerikoko noko talio maze. Nerikoko talio mbaya sana.
Okay.
Kwana, okay, sikakoza nimala na hizi comments afu nikuelezele. Kipande cha Chongo, cha Kombo, goraka ndoko na kazi braza, niko connected mbaya sana. Goraka takezanya zaidi aha kwele Ighembe FM Lwaka lwa Kaya. We, basi, Mkidhina endelea kurusha comment yako aha, isi tiishomaga, ti kwa sababu yako Mkidhina. Wangolo mojori kamare tisukute hambiri, tose tikesukuse isanga lya mzetu Sagala hambiri. Ndamu lelo, imnasendila upande gwa talio aje. Basi nanifika aje flo kwenye nkona manya ata uwe ama Msagala mzima. We are all tourists in Sagala. Yani isi nisi watalii Sagala. Yani kwana nde kwenye ukafika ko Sagala nda kwenye. Ata mutamani kulala ao. Yani ni total adventure. Serious. Lelo kwana andu huni mshuwe Msagala, hata umwenyi Msagala kwa imna velo Sagala na weni Sagala sana. Uyo Msagala uyo basi. Ni mshuwe ko ni muza andoko. Tigende safari. Na stifuma Sagala, ni within Sagala. We mndu efika kandu kumoja nozi, mazee, we, we, we.
Astimle kufika.
Astimle kufika.
Ni kwa loli.
Ni kwa loli. Amoro kinatoke kwa vlambo vishiniki. Yani, na kabla sehele zaidi kutaneni koraka ao, yani, na ndu kumoja ko very unique. Na timonyeza ka Mkidhina video footage. Tana uvoro kumoja kwa loli sana. Yani, nana surprise Mkidhina ndazi lelo. Ona ndamu aho, kwanza kamare nifika lya iwe lya Goe. Tamanga kule lya Goe, iwe lya Goe na tikaji study sana. Na
enyaho iwe ni noko mweni ama enyaha shigati
shigati? Una lya iwe lya Goe. Na isi enya kuhu, enya kuhu na isi. Kamare tatende jona gasili gulugulu.
Atwajipeta hu siji.
Jalo kulele.
Mana imonye sitimle kufika kele iwe ja Goe. Ndejona tu siji ja.
Ndamu.
Lakini sitimle kufika.
Imnashile Msagala mzima ani prove, okay, ichi sio chukulamba ati cha surprise. Hii ni one of the surprises jana nazona ali. Imi sio mgeni Goe. Ni mundu nagenda zia area matuku mengi na nelo talio nyika. Lo kama iko kala talio nyika nkuona je iwe ja Goe kran. Lakini nashile Mkidhina ani prove right ama ani prove wrong. Gule wakati gendaga lya Goe. Ukazigana lya iwe lya Goe sere kwenye lio. Jana dalili kukala nkama je topa jana jana timile kupasika na jikabingilika. Ona. Yani nashile Mkidhina igenda, iyo na assignment ni muha Mkidhina, ukagenda talio, zigana lya iwe lya Goe. Lyakalile nkama kuna wakati fulani miaka mingi sana ya dua, kabla iseta stevelo maana akisevelo. Alafu ukazigana ivi vipisi vye ana isi. Ivi vipisi vye talio na isi ndamu. Kavwina uko mgonde. Ve exactly ija shape ifumila jene igulu. Na vyonyezaka kamare se kwenye vipasike pasike hu. Yani kama ilyo iwe jana duruke je gulugulu likabingilika paka nana isi. Honestly speaking, imi sio scientist na sio Msagala mgeni.
So jikabingilika imojore ama
gana bingilike maili. Na ukazigana izo pisi zenya ukavwika vwiko. Sere kwenye zio, zile onyeza kamare izo pisi zanafumila jene igulu. Kwa ni kama ja iwe kuna wakati fulani jilemelelo ni ndigi. Ama kwa sababu ya mtetemeko kwa ardhi, ama kusharadia, ama wakati kwa mvula na ndigi, no jikabeshuka. Na jikabingilika na isi, lakini kwa wakati labda akidhina yolo sio ishigi ao. Not unless labda ngerele keishi labda kwa na wandu abukirio mwene still matimanye.
Yadimika.
Maana kiyo kama landslide. Lakini honestly speaking, ata mwenye ukagenda talio, do your own observation.
Ukafika ao ukajistadi jo iwe krani, yani hata bila mndu kunibishila sana ni krani mndu akende aje.
Ndamu wajana picha labda tadima tuone.
Ana na picha nyingi, na picha nyingi, yani nadhaa picha nyingi sana hata bati mwenyezi akamkidhina live footage na sendela aje lelo. Na japokuwa nana story mbili nagenda nikabwesa aje. Kwana story nabwesa ao nini yo msikitini, lakini iyo kama documentary ni release.
Uko msikiti kwa nani hino kwa Talio nyikaje? Nice.
Yani lelo nkusana fika Talio nkakamba Talio mufikire ni sakeni, lakini andu kumojukwa kana project za maana sana. Kwana bwana mmoja taja na ise ana borehole yake private na ana ukulima mmoja kwa kimataifa. Yani ukulima kwa maana yani. Yani kwana vilambo ko huna fikaje, fikakala kwangu kama ishomo fulani, nkakamba, basi Wakidhina ni watalii. Wakidhina si wazunguki. Unda kwenye mnde ore ama mnde na igulu kaya, sele logo, noko Talio ngumu nichendelea, ama ndu kuzima kando na Talio ngumu nichendelea. Ndamu kati ya vilambo ambavyo naona aje, kabla ija nisemletelele Mkidhina ija story ya lelo. Maana story ya lelo ni yasingile sana upande kwa Talio aje. Nsa kuzana Yabandile.
yabandile.
Nsa kuzana na story mbili. Lakini iyo ya kaili ni kazi ya kesho. Ya hambiri lelo nkotichapa. Ndamu kabla sitafikile kule iyo story mbakala munda kwenye nimwelezela Mkidhina. Safari yangu aje sere kwenye luo. Tikegenda, tajua tikakwita simu kwanza. Kakotela, nije nambe noko igasi. Tisikile igulu kwana nyele mvula. Namtumia barabara muni kufika ao. Bwana katuuza mazee, simoje na hii barabara Rahasi kwa sababu
iyo mkeje na Talio ya kaya ama ya nyika?
Talio ya nyika. Katuuza tisiteje na hii barabara ya Rahasi, maana tikeje na barabara sitifika. Barabara pasike. We, kakamba nam, tibwesa iji. Katuuza hata simwajali, inyo zungukeni na Kajire. Kajire mufika ka fresh, maanake barabara Kajire, atangara mvula inyele sana si pasika kakungi. Fulo kwenye tikeja na yo barabara Kajire, tikafika paka Talio. Namu tikeuya, kuja bwana tikamkotela nije, watuza sitaitile na upande kwa Rahasi. Lakini ndabalelo ijua jasinda jibile shu sikunyele mvula. Humu siku makale kwa oma. Na kuza yani tikeuya na iyo barabara. Hata nafadhali tauya na ao. Wakidhina wekule shida, iyo barabara yani ye hovyo. Yani ngera kona vilongozi sinda ikiita kakule iyo barabara, honestly speaking. Iyo barabara hata mvula ikanya lelo sikwitika. Barabara, i barabara yefuma Ore, ungile na Gimba, alafu ungile na Marapu, Rahasi, Zongwani, uje paka Talio. Iyo barabara nakala kaloli sana, lakini yasigilo sana. This time round yapasika mandu matatu. Ukafika nyandu kupango Godoma. Mabugi. Omanya Mabugi? Ukafika hizo area, barabara ne yapasika kamare. Yani hovyo. Hovyo kamare. Yani hata ndeshini kakudhani wandu so ishughulikila iyo barabara. Ngera serikali sikalaka.
Koko ni jamejika na jire kakakala, gaita ao.
Kufuma imvula dua ya mwaka kwa dua. Serikali kekora, oh, pesa za mafuriko zanafumile, oh, mara kumuni. Iyo barabara sishughulikilo kabisa, kabisa, kabisa. Nkuza tikauya tapata shida. No tifumaka ao, tikasukuta sukuta hambiri kidogo kavwina Marapu. Andu kumoju basi niko putu na kosi, yani ni korongo mwende ngila hungu alafu mfume. Na upia ukafika ao, kabla usofikile andu kupango kwa Mwamzinya ja Rahasi. Ama mndehelea strategic points ambazo hata mundu yani aoni iyo barabara anuma agende kesho na prove my points right. Ukafika kabla usofikile kwa Mwamzinya aho, kwana andu kumoju yani pia ipasike lake lake sana. Yani ao hata mvula ikanya hunda kwenye sikwitika. Kama lelo huwa afike nitaita, maanake atadoka Wakidhina wajuza juza msanga kidogo. Lakini ao barabara ye hovyo kabisa kabisa. Sakala nda kwenye ekole situation moju noma sana.
Na by the way, kuna kilambo ambacho nagundua, inda kwenye kama jua barabara sizibweso.
Sizibwesoko.
Sizilimoko kabisa, ndamu yende bidi Wakidhina wenye no wenye gende welime.
Ona kama i barabara.
Sana sana kwejika hu, kwadime kale kwaita mvula, alafu ndamu ukale wende jika. Wende doka andu wa boda boda no wenye wa park aho, wende bwesa barabara yao wenye. Wende lima aho, uja mndu se ambaye atuka abiria maybe selimile bado, wende funya 50 bob yake, wende ita na abiria yake. Lakini ndamu inda kwenye yakala yani ni tabia.
Yakala ni tabia, Mkidhina ne mwenye lima barabara yake.
Mkidhina ne mwenye lima
Na uona kata i barabara ya Ngelenge, ijuzi juzi nyasi iletile shida kwa sababu Wakidhina wabwesa yo barabara kusudi wabwese ijele watukilo viro vao kufuma Kizumanzi, Nyika, mpaka na Igulu.
Kujoka kaya.
Kwa sababu wauzilo kala kuzungusha na igasi na kanyanga ni pesa nyingi. Ngera shela zungushilo na pesa njache, ni waitile ao nini yo, ao Ngelenge. Namu kulingana se kwenye patile yo story, Awakidhina kabwesa yo barabara, Alafu ndamu ikakala vende itishangira 300 imi si verification, lakini nasikile kilambo kama hicho. Awakidhina kabia sana. Wakakora yani isikudani tilipisho ko 300 kule barabara. Abanda kakora istana ibusile barabara na magome getu na toti kesinda siko simnongelo ketilipa. Kwa mungu nyongere mshile kuita mfunye shilingi fulani. Ami stories jile manya jile kenda ije, lakini kukora fulo barabara za Mkidhina zekole situation iwase. Haso ibarabara ya Rahasi ya Marapu, barabara mbwa sana.
Ya Marapu,
Sisheka nisigirwa namna hiyo. Hata imleshi hata yenye iti gora kan barabara joka na igulu. Umunyu bwana una ukafika ukaita mnaonia Gimba ende pasika ija barabara. Na mata ndeshinika barabara ende siko ko siko simdunge ishughulikila aka.
Kwaita mnaoni aha na igulugulu aha na nhino uko pa ngwenje. Ichi kijiji cha aha katikati ya Kanyanga na Gimba. Ni uvoro ama?
Kabla Uvoro wa Sagala.
uvoro wa Sagala.
Lakini barabara yenye ona kwaitanya mnaoni kukwa Makasarani ungila mnaoni. Ndamu kwa ngila mnaoni yenye kule yo flat. Kona ndukumojua je kavu ikupasika.
Kona ikorongo
Kona ikorongo, maji ikorongo. Kavu inakuja mwiti mbago ao next. Ndamu wakale musio bwesa kabidi ajarekebishe. Barabara ya Mkidhina basi ichukaga aje.
Sana.
Ichukaga. Ndamu lelo nasendela Talio aje, Talio nyika. Tuye kule story ya Talio ndamu. Nifikagaje Talio nyika. Nabwesa story mbili, lakini story moju yahusu hizo story za hiyo project ya msikiti, lakini hiyo nihelea kesho. Lakini project, I mean, story ambayo nishileti hele, na nike hiyo live footage nda kwenye, ni story ya nakukana na akidhina mazi akanichapila gita. Izo, yani hata Swahili, yani noma sana. Yani takenda, yani hata ngira nipange ni makaso ama nije. Ai, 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 ai. Takenda tukasiga igare distance. Yani kama usiga igare aha, alafu ugende na magulu kama paka town noko, paka Caltex. Na ntalio noko mwena ta witagano ndo na magulu ga njovu kamari sizavunjile hwayo kumuni. Paka tikamfikila yo Mkidhina. Na tikadoka je wana sere yani, wakidhina kama 10 na. We awe yani daha mazoezi sana, tuwauzaga kukala konte Glen, tendeje. Wabwelelo sana yani. Ndamu hata imi nifika kaje yani, nakaribishwa na lumbo kumoju kusingile sana. Lakini ndamu pala lumbo kolo kukenlenga hivi. Isipokuwa, yani naona ni lumbo ambako kabla wakidhina enye sikilaka hizo nyimbo zimbo kwanya. Kule hiyo video ambayo nichezaka ngelo ambazo sio nyingi sana sikuja. Uko lumbo kolo kegora jirani. Yani nija design kama, yani Mkidhina, ona jirani ambaye ni Mkidhina. Noyo jirani kakala ndamu wausa muke wa mbawe. Nikona mlombo katungo. Msa kuzila lumbo za kusakala, sakala kaza mafundiso. Lumbo katungo, ati jirani so sinde ko nlusha ngolo, sigani kusigile kamare uyo muke. Ai, So sinde ko iwa iwa.
so sinde ko iwa iwa.
Ai, ena hata kabla stele, sana ngira mani kucheze kwa sekunde 2 tu kwa alafu Mkidhina lelo ngumuni nieleaga, ngoja nzigane ngira makukupata. Ingawaje manya kule hii video, so manya hii video ndele. Ndamu sidima nimanye ngira makukupata kwa urahisi. Sikatonengira tama.
Kwa jamaa wa give up kabisa, wahora ndamu sika nkusigile.
Sika msikidhina sikizile kidogo, asikuna kupata.
Jirani fulani, umefanya vibaya. Jirani fulani, umefanya vibaya. Kosa yako jirani ni kumfuata yule sana.
Kosa yako jirani ni kumfuata yule wangu.
Kama yule wangu anakupendeza, chukua. Sitaki maneno. Kama yule wangu ndio amekupendeza, chukua uishie naye nipumzike. Jirani fulani, umefanya vibaya. Jirani fulani, Umefanya makosa.
Sema kweli jirani.
Jirani, umefanya makosa, makosa, makosa yako jirani, ni kumfuata yule wangu.
Yo, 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 jirani.
Fulani, ni kumfuata yule wangu. Kama yako jirani, kumfuata yule wangu. Kama yule wangu ndio amekupendeza,
chukua uishie.
Sitaki maneno na wewe, wangu ndio amekupendeza, uishie naye, pumzike.
chukua
Chukua kama amekupendeza. Sitaki maneno na wewe jirani. Umenifuatafuata muda
Kama yule wangu ndio amekupendeza, chukua uishie. Sitaki maneno na wewe, kama yule wangu amekupendeza, chukua uishie naye, pumzike.
Sitaki maneno jirani. Kama wangu ndio amekupendeza, chukua uishi naye.
Jirani. Bibie, bibie.
Haya, Mkidhina basi kunuko lumbo, wana lumbo kadhaa wazimba aje, lakini uzisikila kakrani ya nyako irimira hii episode yose. Ni nujisa live na kwenye hiyo interview siri kwenye agenda mwanzo mwisho. Ao ni Wakidhina wa Talio wajipangaga Jamii Band. Wajipanga Jamii Band. Kakukana na
Naona ka yena, at least yena Wakenya aho.
Kwa na wake waili aho. Kongu bwana kakala watunga lumbo mbio mbio aho maze. Kongu naonaga kabla sitegendele zaidi kule kuvoro kwa Talio kusudi nicheze izo video Mkidhina bwelelo, nikrani zaidi nishome izi comment. Daudi Mwangunde goraga awacheki, nawacheki nikekala Kapedo Igasi. Kufuma Kapedo.
Kapedo ni hiyo?
Kapedo, kwana Kapedo ya Sagala lakini na kwana ija Kapedo ya noko ko Pokot, West Pokot. Nami Kapedo ya Sagala simanya na ilwala ya upande mune. Gabriel Mwakomo goraga niko ndani kabisa. Apollinaria Stulu goraga napoilwa ni Kisaghala, kidogo nimemanya ni Kigiriama. Ati gora Kisaghala ni Kigiriama.
Ai. Ni Kidruma.
Ni Kiduruma.
Ni Kidruma.
Ati Kisaghala ni Kidruma.
Ni Kidruma bwana.
Josephine Manga goraga tuko ndani Mwakoma Kileva. Goraga takezanye zaidi, santa sana. Daniel Lalo goraga barabara zibweso kirani, Mukidhina apate sere. Naona kuvoro kwa barabara takutaja kwa wathandu ngolo.
Sana.
Maana Jona Mzenese goraga barabara za Sagala ze hali wase sana. Hata kwazigana barabara yengila Bamako. Yengila Bamako aje kwa Levi, kukanya mvula, sikuitika kaputu na yende fuma kulimo mwaka kwa dua. Ni hali moju imangile sana na kwazigana vilongozi wewaenyi. We, situation imingu za lelo naitile yo barabara rahasi mazenka kora fulo kwenyi. Kakala ini yo hali Wakidhina weitilaga. Yani, sikudima kutoke kwa pesa fulani za emergency zigende zibwesa tangirani culverts. Kidogo tu kwa yani Mkidhina aone something. Lakini honestly speaking, barabara za Mkidhina,
at least tangira neja andu ambako kuyo worse kidogo. Seri kwenye ati ikilaga slab hati kejoka na kaya. At least zigende ziko iko aje.
Kwa maana kinija barabara Sagala ejoka kayo kule project ya mbunge. Ndamo aje niko mbunge ng'ang'ana ng'ang'anaga, lakini macho azigana pia zija area za emergency yani. At least tuone Sagala dima kusaidika ije. Manya kwa itile barabara igenda rahasi mwani. Udoko na msigo kwako labda tangirani lori ndazi ekenza msanga kwa kala noko. Masi kufika. Ilibidi kukupulwa ndo fulani, yani natodoma kujoko na hare kabisa yani.
Na ukakupulwa ho na majamaa ndeja kutukana bei.
Na bei mangile sana sana yani. Rebecca Mugoi goraga tuko live kabisa, takezanye sana hambiri. Ndamtuyo kulo voro kwa Talio ngo. Tari wapata kionjo aje Chakuja lumbo kwa jirani, jirani, nimeona nikuachie.
Jirani, jirani. We jirani jamani, majirani lakini simwakale hungu.
Majirani sakale na hiyo hali.
Wende zidi paka ende wachio.
Ende sigilo noko kabisa.
Ah, sikwaloli kungi.
Ndionekana wandu but jirani wasumbua peke, jirani wasumbua peke kabida sigilo muki.
Majirani staishi ungo. Majirani staishi ungo kabisa.
Ni makosa jirani kukala namna hiyo.
Ah, ni makosa sana. Sikwaloli kungi.
Ndamu waimba lumbo za enga mkidhina zisikilaganya hizo lumbo. Lakini klambo kuba ncheleni comment kabla ya video au sijui ile pia ni kuora. Ni wandu ambao wana talent ya imba, lakini nonkezikana ile ketumia mtungi kama drums. Hizi mtungi zenye za 20 liters. Ni zile kezitumia kama drums, imagine.
Naona haki aho wang'ang'ana na mtungi zao.
Ai, na mtungi yani akidhina ile keriba mtungi sana. Lakini ana talent.
Sikosi keyboard yani ni kinahino kabisa.
Kosi keyboard aje kolo ni guitar tu.
Ni gita, umanye kitambo pia gita zeluo. So ni gita.
Ni gita sina gita zimoja za kale sana leo nazo mbili.
Alafu
Lakini sina kore hizo gita ndezi lomba kwa wagosa moja maana wosi wawesi. Yani washile support. Washile support ndazi. Onekane siri kwenye hadi makusaidika.
Nkwalole nkazi ya loli ambayo bosaka kwa sababu ni nyimbo ambazo zadima, yani wadima uzisikizile alafu kuelekaja mazingira ambako wagenda ni mazingira ambako ni galoli sana, yani kwa kala andu kama aho, alafu na hizo nyimbo na hizo gita na hizo ngoma.
Yani ondeka, yani ondesikila tungolea bwelelo yani.
Undasikila yani ngolende bwelo kuhungu ndasikila kukala inyaho sishele kufuma.
Ai mwenye guzane bwelelo sana.
Stress zende fuma kidogo.
Kamare. Kidogo kidogo alitilo mzara wako na mchunga kuchemsha usingile. Yani au na maisha fulani ambako mndu atauni yani wadima kwa thamani. Unaona? Kuna maisha fulani ambako mndu atauni wadima kwa afu na mtelo takala kule kirui fulani cha mwiti mweni mweni kule mwiti. Yani kuna picha fulani ambayo mundu
Naicheki hiyo picha, by the way, naicheki hiyo picha tana mose nkatamani kudani nse kuirime.
yani kuna environment fulani mundu na lelo maana lelo tukifikiria labda tama kufika na igari paka nao shigati, lakini igari inabidi tukajisika distance kwa sababu koluo yani kwa nyele mvula sana barabara pasika pasika. Patingu zale lelo nkona una the true picture barabara za Sagala nao. Ai, hey. Lelo tahada shortcut pakatika tika throndi. Shortcut.
Unaenda shortcut mpaka wanajemanya kumbe zijekala ndele.
Witila ga as. Ah, hiyo ndio shortcut na akala long cut automatic kabisa. Ah, namgerati mwikile mkidhi na hizi video.
Ni video za loli ambazo Mkidhina pia kasikizila umanye nyimbo kama izinda kwenye pia Mkidhina wakala na malago kake mengi kama imi nakuza nafuma kele meeting ambayo si yelelelo kabisa. Hata ndeje fuma nkakora wacha niwahi nije kipindini kwa sababu yo meeting si yelelelo.
Kwa Hello ndazi.
Imagine yani mondeletelo bili ya meji ya mwezi wa katatu na mwezi wa katatu bado sikuduile.
Na bado mwezi siku lelo niko tarehe 10 nda.
Lelo tarehe 10 bili yeja ya meji tayari.
Na bili ya tayari.
Namndeshinika kwani hii ni prepaid ama ya college?
Mejika kala prepaid.
Meji yakala prepaid.
Ama landlord wa usilelo ni andu fulani ya mkoroga nda mwashile advance.
Hata
Amolo ama maybe ama landlord na ngila nyingi zaitisha salary advance. Ndabu hiyo landlord aona nitisha ije salary advance. Paka nitisha kikao nauza wandu bila mejale to mapema. Na mwashile salary manya na kaguso school fees hii weekend by the way.
Ndamu manye naona kama hiyo ni story ya jaba kwa sababu yani tapangwa yani kilambo cha hambiri tende uzo manyene na bili ya meji aha, lakini bili ya meji iturusa sana. Bili ya meji eja 600 kila nyumba.
Kila nyumba, oi, 600 kila nyumba.
Kila nyumba, kila mjango 600.
Kwa nambe nyomeji mwana atumia na kumuni 600.
Enye nko kwenye lemo ndamu 600 kila nyumba, alafu ndamu nikwe etu zake jelewe ndamu ihi ambayo na hawa ni mwezi wa kaili ya mwezi wa tatu nagose yeja ninayo tayari.
Hiyo ni story ya jaba live live. Nena tayari. Ah, hiyo ni story ya jaba live live.
Na neshele tidil na igu mwezi kwanza kukwa dua alafu nkono tuye ya mwezi kwa katatu namwikalageja mwezi kwa katatu yeja na bado mwezi sikuduile.
Nikuye mwezi wa tatu tizigane. Na wewe landlord kazi munabwesa.
Ah, kazi yake nkukusanya rent tu, lakini ndamu imiatanilo ntesha kumuadvise
Ni mtu akosia kosia hungu. Amoja wakati ya dhahame jigaki.
ndakunyendesha kumuadvise landlord wangu kukosyaje eo nese hade kazi sige kuntegemea.
Landlord asike kutegemea tenants.
Isike kutegemea.
Landlord mala akaitisha salary advance. Zizelewekaga.
Zizeleka. Mejiga ugu mwezi ndamu, sititumie. Kwani ni prepaid?
Iyo hayo fulo kwenye bili, nyumba yenyu yakala prepaid ndamu.
Hapana.
Automatic. Catherine Mumba kora kana ngila aha mweni, ngila Mojori ndesikizila Lwaka kwa Kaya, Kiambu inashika smart kabisa. All the way kufuma Kiambu. Santa sana.
Santa sana, Catherine.
Santa sana Catherine. Takezanye anlelo kuzata shele one malago galoli ga Mkidhina kabisa. Ndamu, basi, kabla manake tikangiza izi video tasendela nazo Talio aje, niko ndamu Mkidhina endelea kuzirimira. Lakini kabla sitengizile hizo video, basi pia kilambo kimoju cha mwisho Mkidhina, sojali video tisicheza nda kwenye jiko wa dakika 2 sizidua. Tendelea kumkumbusa Mkidhina Kirindi Festival. Kirindi Festival, mashindano ga Kirindi Kaya, ni tarehe 20 mwezi wa 10. Kongo Mkidhina endelea kujifunya zaidi kwa ngolo Mojori, ubwese registration kwa hiyo namba au kule posta, ama uwasiliane na Igembe FM, tikubwesela registration, wandu washindane kuvina Kisaghala na kunyi. Takore kazi mbani kunying'inya.
Kazi mboa nkunying'inya, alafu ndamu pia muda bado gwatulaga ni mungi. Alafu pia kwalola, pesa ni sabuni ya ngolo.
Pesa ni sabuni ya ngolo.
Kongo kona ni mashindano ambago gekujaga na appreciation, ama ni yakongo kweje.
Kona ni, kona santa, kona chai.
Kona chai, kona santa.
chai cha loli,
First position 10,000,
20,000.
Position ya kaili 10,000, na position ya katatu 5,000. Kongo Mkidhina endelea kuregister, hada andu ako atangira so sikunde, hada andu ako ambao wadima unanhino unying'inye nao, mujiandikishe. Alafu pia, telo tikegora kukala marwari pia ni kilambo cha maana. Kongo kando na kunying'inya, kele marwari genyu nagosi gakakala ge fiti kirani, mwadima mpate nafasi mboha sana yeshinda nafasi ya hambiri.
Ni fulo. Kongo Mkidhina azigande sana marwari.
Marwari, alafu ndamu na kunying'inya na nyimbo za Kisaghala. Nyimbo hakikisha kukala zija gaje malago ambago getumika, ni gaje genyu, manye kona moju adime changanya na Kiswahili yao. Nyimbo za Kisaghala tanazweni kirani.
Ai, tanazweni kabisa.
Kongo kwaleta Kisaghala na Kiswahili tichimanya.
Ela imi lumbo kwa Kisaghala ni
kwa kubadilisha tikumanya.
Lumbo kwa Kisaghala ni kweni kwa Kirindi na lyrics zake. Nikuja lumbo kwa Shigi wa Vae, Mashanda Kalela. Shigi wa Vae, he, oye, Shigi wa Vae, Mashanda Kalela. Ugo niko ni kweni lyrics hivi. Zizi moju lyrics zake zananichanganyaka kidogo. Mkidhina, nyimbo za Kisaghala zanasingila. Ze lumbo za Kirindi. Nalele za Mugimba, Mjerumani, nkilinda ndege ya Mjerumani. Ukona tikumbusaga sere kwenye vita vija First World War na Second World War. Virindi veluwa, aje hata Msaghala katunga lumbo kakora nalele za Mugimba, nikilinda ndege ya Mjerumani.
Mjerumani.
Aya, kona kumoju pia ugamba kaije, kona kumoju dani kusha kunifuma huko. Lumbo za Kisaghala nyingi za Kirindi.
Ni nyingi sana.
Kongo za imi lyrics nyingi
sweni. Alafu pia kona izi zimoju ambazo zijile imbwa baadaye baadaye, kona izi za kina zana Prudence Masengo. Wamweni Prudence Masengo?
Ni Msaghala? Ai, simmanya.
Yaani sumanya kabisa.
Ai, simmanya.
Waimba Igembe he, Igembe, Igembe he.
Yalmasamvi Igembe, yalmangunde.
Igembe.
Ugo takore, kwanza tasheti kurekodi kukale lumbo kwa brand ya Igembe.
Ya Igembe FM.
Ugo lumbo pakati kurekodi. Nona ka Salim Makoma kora ka tikupata ka kirani sana nyika Talio. Santa sana Salim Makoma. Lelo by the way tasindila na Salim Makoma. Tafika paka naje aje Talio. Kuzao andu kwina kana nikapata picha loli kabisa kuja iwe ja goe. Nao ao na isi ao kona Salim. Na aonko yo project ya msikiti, by the way, ya aho. Na nikona kuza yo project ni mbaa sana. Imi nonketarajia ni project njachi kabla nsifikile aho. Lakini kumbe ni project ndazi. Na ikesho Mkidhina eonaga yo project. Na epata kona interview na bwesaja interviews moju ndele sana za wandu tofauti tofauti.
Atasalimu pia ulo ao. Na kilambo pia chanibwelela zaidi, by the way, kabla hata nsefikiria malago ga siasa ama nije, yani the truth must be said. Ao kwana shida za meji sana, lakini kuitile hiyo project ya uko msikiti, kwana borehole mazi ya fresh water yani. Yani Wakidhina wasaidika out of all things. Kilambo yani kibaha zaidi chamsaidia Mkidhina ni hiyo borehole.
Borehole.
Na nadhoka Akidhina iketeka meji yao free of charge. Can you imagine meji free of charge sana fresh water?
Na chenko kwenye kona ihi familia mboha ihi ya Giriama umanyi. Kona familia ya Giriama ijile ikasettle aho Talio Nyika ambayo yakala luma sana. Nadhani no wenyewe asababisha hata izo malago ga msikiti gekeja, kwa sababu ndamu si Waislamu, si osi andu kuabudu.
Na pia nadhoka pia kwana Wakidhina pia nawabwesela interview ambao ni Wasaghala pia wakaleke ghoro kwenye akagora, wamana tosha hata pia kufuma takala Waislamu aha. Tilo tikekenda kuswali Kajire. Imagine hiyo distance. Yani mundu afume Talio akende kuswali Kajire. Hiyo Nanda mundu target saa 7 udhokwaje?
distance. Saa 7.
Ufuma nyumba saa ndinga?
Ndengila Ramadhani, by the way, Ramadhani endejwa kesho.
Endejwa kesho Ramadhani.
Endejwa kesho.
Kesho ni Ramadhani.
Ndamo nde imagine ni Ramadhani, washekane ugende ufike saa 6 na nusu. Ndamo ufuma saa ndinga paka ugende paka Kajire. Bado uuye nyumba.
Na wana njala, ukwa mfungo.
ukale sena Uuye sena saa 10.
Ni kazi moto, lyagambo Mkidhina ni kazi moto. Lakini kwenye wana msikiti sana standard. Yani ni uvoro pia kwa lulu kwa upande wa Mkidhina. Faustine gora tune in kutoka Ngolia Juu Mwajika, mwasinda msikilani. Ai, sitasindana sere.
Msikilani.
Mariamu Werero gora jona mzae ola ai nyaho ndugu. Ni kuja uvoro kwa barabara. Ai, Wakidhina na kazi na manya Kidhina pia washile kuelewa uvoro kwa achi kuja uo. Na siri kwenye malago geo. Basi, Mkidhina ndamu tashile ti introduce Jamii Band kufuma aje Talio Nyika. Lelo nasindila Talio Nyika, na nabwesa live coverage nao, kongu tende kukaribisha wazikane, wasikizile. Na we kwimbila lumbo zimoju sisingile sana, timunyiza imbo zikanibwelela sana, yani we rimira tu wona putu seri kwenye.
Ijo moju tashekane tualike nyaha studio
eje studio, atimbila nya live ngwe. Eje najo na kuja lumbo na kushaa zaidi pia.
Kwa jirani.
Kwa jirani. Ulumbo kora ka jirani waiwamuke ndamu, wamwa kusigilo.
Wakumbuka kuja lumbo kwa nani hino kwa Monishi. Jirani mchokozi.
Jirani mchokozi. Niko uko ndamu.
Kwa ruga washele harufu ifike kwangu.
Maksudi tu kufungula mjango na kukalanga muda mlele.
Na kukalanga muda mlele. Ili mradi nani hino ifike.
Ngabe minajigisa kitojo changu.
Jirani taa zake seshaile kuzuasha niko nguku haite nyumba.
Kahaita niko ishinju.
Kuona makushu.
Asubuhi ni makushu.
Ndo
ya jilo hii. Uja msemo uko tunakukumbuka, kuona ikushu.
Jirani huyu.
Jirani ye kazi yake hiyo, kuona ikushu. Manya ngwere ya jilo yo.
Jirani aje mbole mbole, jirani tafadhali.
Jirani apunguze spidi tafadhali.
Apunguze spidi.
Basi sigati wa introduce Wakidhina wetu kufuma Talio Ilagasi. Alafu Mkidhina basi uendeleaga zaidi kupata hizi ghore, kwa sababu ni ghore za loli, ta sinda tikebwesa Ilagasi aje kwa sababu yako. Aya, Mkidhina basi wa Ighembe FM, karibu sana kwa maheleo ga lelo. Basi ngelo nze zenyu izi takokana sena aha. Bado natulaga aha maeneo ga Talio. Basi lelo nitukuje kokana na Kidhina zaidi, tikizile uvoro kufuma Igasi na malago ga loli sana kufuma aha Talio. Kwa karibu sana basi kule Sauti ya Kaya, tihele namanya lelo pia ibidi timanye Kitalio ndamu. Ibidi timanye Kitalio kwa sababu nao seni lugha ya mzetu ya ndakaya.
Kabisa.
Kwa ungu nakukaribisha sana Mkidhina, nikokose uo, karibu tigende itose.
Asante.
Ili basi kama heleo gakale galoli sana. Lakini kabla nsendelee zaidi, nikiradi zaidi tikaribisho ni mgosi wa nyumba, atelezele ni mazina gake, afu atikaribishe zaidi kwa muziki wake. Karibu sana hapa.
Asante sana kijana Mwanjala.
Nashukuru sana kwa karibu sana inyi kwa maji, kwa izina na pango Jeremia Mwachuma Mwang'ondi. Kwa hapa ni Saghala, ambako Talio. Kwa karibu sana. Ainyi ani muzi wapa. Karibuni sana. Udi kujegaja uko nago. Yes.
Talio mwendelea kadanda?
Ade kwanya ni kilimo cheni. Kilimo hasa
kindu naona mvula yanya sena kabisa.
Mvua nye na bado wandu weka wendelea kwanda. Na bado dua tukitarajia mvua huu msimu. Yes.
Basi Mkidhina tayari takaribishwa aha kule muzi Talio, kwa mgosi Jeremia ngwe?
Jeremia Mwachuma Mwang'ondi.
Kwa mgosi Jeremia Mwachuma Mwang'ondi.
Yes.
Basi nikirani zaidi tihele ana wana malako malanzi, naona ako na malako kaloli, ako na music band.
Yes, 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 kabisa.
Ako na mziki mlanzi. Kwa hivyo Mkidhina tarajia kaloli zaidi kwa ituku ija lelo. Kwa kabla sitengile zaidi kwa malako ga mziki, naona pia wakezanye na wakidhina lanzi, nikirani na usi wajitambulishe naona ani na wafuma hiyo.
yes, Yes.
Kwa ungu labda tadima kujua upande ugo muha wa microphone ajitambulishe, alafu kajitambulisha niko tendele zaidi. Karibu sana.
Inyi kwa marina nango Pascal Mwakanyi Malimo. Nafuma upande wa Kajire. Ni kajirani na kwa mgosi Jeremia.
Kung'o Talio ni wafuma Kajire hu? Unauya Kajire?
Ai, Kajire de kajirani. Kanya nice.
Na
sikula kungi, hata sikula kungi. Karibuni sana inyo wagenyi mwacha.
Na zero akwango Kitibo.
Kwangu kwa Kitibo. Nze dunia kavuna ama Chanza. Nko dafuma. Karibuni wagenyi nyo mwacha.
Manya na zero pia, manya Saghala ni mbaha, manya na zero pia koko na ndu ngira kupango ko mchanga.
Mchanga.
Aha ni Kitibo. Na koko na Mchanga Primary.
Mzedu si aha da kwanga Mwachanza.
Mwachanza. Mwachanza uriko ni munde pango Mwachanza?
Ni mgondi.
O, niko mgondi kupango Mwachanza.
Na Mwachanza na Kongurini deka jirani.
Oh.
Kajirani na Talio.
Asante sana. Basi nikirani pia timanye uja mkidhina moja upande kumoja aje muha microphone nayo.
Inyi kwa irina nango Wilson Boli, ini mkaaji wa Talio, Sagala, na ini ni mzaliwa hapa pa Talio hapa nani Kongorinyi. Kwa karibuni.
Kongo kani Kongorinyi Talio. Ni upande muni namna?
Nyanya Kongorinyi kwa nyana igua.
Ni mgondi
aka mgondi nyao.
Asante sana.
Yeah.
Pia dimanye uja mkidhina umu upande ugo.
Ilango Boli. Fuma Kitibo. Sehemu yango Kongorinyi. Si datimie mziki kufuma kitambo. Yaani hayo ni ambedu. Shughuli sababu sana shughuli.
Nkasikirizi na Boli. Boli pia aje kupande kwa Mgange, Kizumazi.
Ose na Sagala.
Ose na Sagala. Kwa hiyo ndo dikichuku upande kuja.
Sedi.
Huyo ni Boli wa Talio original.
Huyo ni Boli wa Talio.
Sawa sawa. Pia timpate hapo upande huko.
Kwa marina nango Haron Nyali Kadoma. Inyi kwapa ni chia Wanje.
Kwa Wanje.
Wanje. Kolugu kavina kwa Mwambuya cha Matukenyi. Isi ni wanamuziki, dashirikiane. Hii bendi dazoe kitambo sana. Lakini sio mfadhili, tukarudi nyuma. Lakini tungependa sasa mtuinue, tufanye msakato mzuri. Yeah.
Linu paka disikire mziki.
Dimonye, dimkabiaga. Deko tayari. Yeah.
Paka disikire mziki linu.
Disikira mziki wedu linu. Na mnapomwacha, nako tunaona kama kuna nira sasa. Mungu atatuinua.
Kabisa.
Kwa hivyo mtoe nguvu sana kutufuata, sisi tuinuke na sisi. Tutafurahi sana tukiwa pamoja.
Aha.
Karibuni sana.
Asante sana.
Yeah.
Basi mkidhina bado tatula tikimanyana na kidhina angu tendele na maheleo getu. Kwana mkidhina moja upande ugu na ese timanyane naye. Alafu niko tendele zaidi na aga maheleo.
Kwa marina nango Dida. Ama wengi kwa mtandao wanimanya kama Bootcamp. Hiyo njo rina sana sana niko nacho kwa mtandao. So, mi ni mkaaji wa Bootcamp.
Bootcamp. Kwa kudhani Bootcamp.
So nanyi ni mkazi wa Sagala nya Talio nyika. Sahi sana sana ndakwe dali kulima ndakweni. So sana sana inyi ni mwanamuziki kwanza. Na naboya sana kaina umbosi kuanzia kitambo sana. Tukitumia hii gita.
Yeye ndo alikufundisha gita?
Huyu ni mfundisha gita huyu. Sasa nimeungana naye kutoka kitambo, tukajoin, tukaanza timu polepole. Sasa ndako niko na Daka Group. So ile kitu sana, challenge sana sana tuko nayo ni kama hizi instrument. Sasa hii tunatumia, kama sasa hii tuko na hii moja ndio tunaitumia. Ile ni ya kuomba tu, baadaye tunafanya nini?
Tunarudisha, ya.
So sana sana hata kuna wakati tumejaribu kutafuta support, kupata instrument za kupiga hii band kwa sababu tuko, talent ziko. Na kila mtu hapa anajua kushika ile instrument anayo ya upande wa muziki. Lakini shida ni kwamba hatuna hizo nani. So ndo sasa tukaungana na huyu mzee ili tulete watu pamoja, tuone mawazo vile tutafanya na tuone vile tutakavyoenda mbele. Kwa sababu muziki pia ni kitu ambayo tunaona inaweza tusaidia kimaisha. Na ni vizuri sana kuona sasa kwamba ni kama Mungu anataka kufungua njia kwamba tumeanza kuona at least mwangaza kidogo. Na tunaomba Mungu iendelee, at least tuinue pia maisha yetu kama sisi wanamuziki wa Jamii Band.
Mwayanga Jamii Band?
Ni hiyo Jamii Band.
Nani afunyile hiyo izina Jamii Band?
Ni Mzee Jeremia. Huyo ndiye mwenyewe tuliketi naye, tukakuwa kitu kimoja na tukatoa jina ya Yes.
Jamii Band.
So band ni Jamii. So karibuni sana Talio. Na at least mjue hapa kuna bandi pia kama zingine. Tulikuwa hata tunataka tuende hata kama ni competition, tuende tupige muziki nao pia watu wajue kwamba hapa Lakini tumebanika kidogo na instrument.
kuna band.
Hatuwezi enda na hii moja, na tukienda kule at least itakuwa ni changamoto. Yes.
Hachi kabisa.
Yeah, yeah.
Paka dioneseri kwenye wafadhili engila.
Kabisa.
Kuko na
kwa upande mwingine kidogo, labda nikitoka hapo kidogo, mimi kuna vile pia niko na, napiga music. Alafu kwa upande mwingine niko na hizi mambo za fitness. Nasaidia sana mayouth, vijana wengi sana. Wengi hata nimewatoa, labda utapata mtu alikuwa labda anaenda hivi na hivi, lakini tukiungana pamoja unapata tumebadilishana badilishana ile, tunaacha njia zingine, at least tunaingia kwa mambo ya mazoezi. Sana sana ndo nasema kwa mtandao sasa hivi unanipata Bootcamp sasa, hapo ukinisearch, hapo ndo utaona mambo yangu mingi. Yes.
Aha.
Yeah.
Asante sana. Kuko na memba umbu pia, naona pia kuko na wandu wa mwigasi. Ani members pia band.
Members, yeah.
Namrogo inyose mwasindasere. Akaba kwa kedu na ambedu baditembelea. Inyi nakirie Jesu ni Bwana. Kwa marina nangwa Abigail Mwachuma. Huyu ni Aba, inyi second born katika mzi uu. Na mara nyingi nkemona Aba dikezugua kikabairi gita. Ndeka nkiona kwa kukani sa mchezo. Lakini nambe ni kindu ambacho chikenda achike hata nimwe nikende kena kwa hapa, nimone kiendelea. So inyi kwa katika maono ga hapa, nadaona kwa kuko na kindu chiko kambiri ambacho chachipuka. Lakini chidafinyiliwa kulingana veko vindu vimu vasweka, na pia weko wandu ambao ndo weko serious, lakini kulingana na hali, digambe nokona nyuma koko hali ramanga sana. Mndu adoka mndu ana, "Ai, sasa nikende aje na niko kindu chinginipataga." Lakini iyo ni kujikumbia ngolo kuka weke kana tamani na tamaa kuka ni koko kindu chimu weingano kwa kambiri. Kwa sababu dazere kuka uja watunguria tala, watuliza kipawa chake, watuliza ija kazi. Lakini inyi kwa kulingana ni siku kwa yani huu mradi da kukundi sana, tiliona yango wa Jamii Band. Yani kindu chimwe hata nikatoke kabisa ngu nadaona, ai, sika ningie. Then najikumbia ngolo sana. Inyi aha ni mzedu ambako ni Talio nyika na usio maeneo ka Kajire, lakini ko kuku mgondo ambako wangu wa Mwachanza. Inyi niko aja. Na ngenda sikira mchaka ituku lya linu tangu ichonekana kujilombea. Kuka jike ni ituku jiko, sio jike ni ituku tu ja momunyi, bali ni ituku jitimie. So inyi ila kwa kambiri nashukuru sana kwa kuka Mlungu watangulia wawalindia mpaka mwafika maeneo aga, ambako ni maeneo ka kigenyu, japo mwachitaliu, lakini dako ni maeneo ka kigenyu, ndo bichemke kotea kwa mndungi, mwacha direct mpaka aha. Manake mwairima ija ndoto iko aha. Na indoto ngo mwairima, dakunikane ike mwarinyi, ndiake ni ndoto tu, yani ichipuke na dione. Manake kulingana siku kuko na maono galoli. Aha chiko kulingana si mbedo wakora aha, upungufu kukongwa gita.
Dalomba sana dikapata ufadhili ihi gita na pia iri drums nona datumia mpira. Dakundi dufume analog.
Mtungi ni mtumia kama drums.
Datumia kama drums. Dakundi dufume analog dike digital sa mbedu. Daona mbedu okay. So difurahia, dapoewa sana. Siji dona hu. Timu ninyi mwimbaji, neko na gospel, neko na worship na neko na sifa. Ambayo pia natamani sana nisikire yafuma no kugenda ikesikiriwa ni wambedu, lakini ni kuja uwezo. Lakini dikeka pamoja na Mlungu uwezo uko kwa ene. Sababu nemwe ndimtegemea. So inyi kwa maelezo kapa nazire inyi chumbo iri renyu ningia kama manake ninyo andu aba moko na chumbo ra heshima. Sababu reko chumbo rimwe ndako nirisharike boroni andu ambaro ridangora dunia. Lakini kulingana na iri band ra wechaka kaba ni chumbo rimu ra heshima sana. So inyi sedi menge sana. Kapo nikweni aho. Mlungu amrasimi. Karibuni sana.
Asante sana. Kuko na memba umwa pia. Karibu sana, ujitambulishe pia.
Kwa marina nango Lydia. Aha ni mzee, karibuni.
Wewe sio memba wa band?
Ai, ninyi memba. Lakini sana sana sidoko. Lakini pia niko nya, karibuni.
Aha. Asante sana. Basi, Mkidhina tayari wamala kumanyana na awa kidhina wa Jamii Band. Wegora kakalana gore nyingi za loli, lakini kabla sitefikile ao pia nikrani zaidi timpate mgosi Jeremia atelezele zaidi Jamii Band yajoile iji. Kujoa kwa Kitalio ni kuzoya, eh? Yariko yazoya ada. Ada ma wada? Wada. Karibu sana, utaho historia ya Jamii Band, eh?
Asante sana Bwana Mwanjala. Kwa ujumla, ibendi wakati daizoea, eko na mbedu oja, eko na makamo ghapo, ngarimi unuyo, alafu umunamanya ndechea. Alafu ibendi dikezoea, deko na bendi leader wedu, oko Kiango, inda kwenye marehemu, oko Kiango, nani, Saidi Mwakitau. Kwa marina ni Boniface Mwailongo. Kwa marina.
Uwo ni Msaghala upande huyo?
Uya.
Huyo Boniface.
Huyo Boniface ni Mtalio wa Kidina wa Anya.
Wa Anya, Mkidina wa Anya.
Ambako iyenda ninyi mbwisa siku ngambwisa uli, iye ni elifundisha kukaba.
Kama ni mwaka kwa kalinga ndamu kekufundisha gita?
Ao kudeka 1981.
1981. We.
81.
Neriko 1981 neriko bado nsechewe kwa urumwengu.
Bado akaiye. Basi. Isidazoe basi ukaiye. Kabla labda ndoto rako ndiribunika. Isi wakati huo
muriko duniani, urumwenguni.
Tayari neko kele zoezi. Iyo zoezi nkaikaba sana. Nkasigana na wajamaa kidogo, nkaingia Mombasa. Mombasa na kweni nkakandamu wakati huo neko kijana. Nkaingia upande wa mazoezi ni wa vyuma, ni yani majengo ya boxer. Sasa, fumaja sena wambedu sena kwa ajabu sena. Wekanirima
Mombasa.
Dikaanza.
Weriko wachana shule round.
Na wenu wesha baruni, lakini ndama wachena, ome ukaka na gita yako, nkama ukana bunduki. Kila mtu kakana ya. Dikangia kazini. Jioni dangia kazini sahi, jioni dangia kazini sahi. Kaka dikaendelea, dikaendelea, dikaendelea. Dikagala ndamu. Ndamu dikacha dikaivumisha sasa kulingana na mwanzo. Dikavuma, dikavuma, dikaka dikaendelea, dikaendelea, dikaendelea. Awagosi wamo wekaka ndamu wafuma fuma wakaenda cha vibaruni. Maana kwa sababu hii kazi dekadaika, kwa sababu na wakati dikepesa hii kazi, koko na deko na uwezo. Kwa sababu ule uwezo dane kuna mbedu, maana ukaka na harusi yako, lazima wakati ibendi deke Kiango Kilimachui. Wakati ideke Kiango Kilimachui.
Kilimachui. Kilimachui maanisha kada?
Ni wana wa ingwe.
Wana wa ingwe. Chui ni ingwe.
Hata lumbo loko. Dikalibora, wana ingwe.
Wana ingwe.
Isi nisi wana ingwe. Dikaka dikaendelea, dikaendelea, mundu kaka na harusi yake. Wakati wandu ndeko. Ukaona record player uso, ide iko tu necha tuliza baada ya wanamuziki pumzike kukaba. Lakini sana sana, muziki ugu niko deko diketumia, ugu wa gita. Ambako ndamwa deko dikekodesho. Dakodesho, dalipo.
Dakaba kama siku idadu.
Na muriko mkikodesho Mombasa ndamu?
Hapana, anyakanyi.
Anyakanyi.
Anya local. Anyaka sau kaka na harusi yako. Udatangazia mapema, mama harusi ka siku. Na mkundi.
Na reko ni zija harusi za ra Kisaghala ndamu?
Ra Kisaghala. Rija ra Kisaghala.
Ra Mshugunyi.
Ra Mshugunyi. Ona ndo. Hata ra ndoa. Ndoa ya makwadi kola kisena iside kwaoni. Aka mama.
Manake harusi nyi mziki lazima kukabwa.
Ona. Kaka, kaka, dikendelea, dikendelea, dikendelea. Kufika mwaka umonya. Wadu ya liu bwana, mwaka uya. Naamini hapa 04.
04.
04.
2004.
04. Niko duyo bwana. Kakaja, ndamu igenda duo ja bwana. Ambako odeka ni band leader. Sasa igenda duo, i bendi katima kubonya.
Kudidimia kidogo.
Sasa kukavuka bendi msena. Ndamu nyiseko kwa onde, lakini chama nchimwe.
Nchimwere.
Nchimwere. Kaka ndamu nyine kona shura. Ngenda ka ija bendi na mwangu izo ni andu ambayo ndeko nyo kile cha chama. Ikagwa. Igenda agwa. Kaka miaka mingi sena, kaka miaka mingi. Niko kujana kachatokea ndamu. Ai, aba. Ai, nacho. Kitaki wakati mbishi da wakawa kau.
Iye nyinda.
Iye ni.
Wagenda gwa gita na sechi kukaba.
Inyi nda mnafuma mgodini. Neko nkeka mgodini. Uwo mwaka niko ngala kule, iji ngala kule ka 2019.
2019.
Kabla sigoshe. Ona. 2019, hii bendi sana dikainua. Na kujana. Nende, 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 kanga mbedu. Mbedu kakwana kwana. Ndamu awa weko na shulira. Dakona ga masaa. Masaa, masaa, masaa. Hivyo hivyo. Dikakaba, dikafunya chumbo. Hata imi niloko lumbo dicheuka doshia lwa KWS.
Kumbuka. Rubogu ya gorikoke hele ya story ya mama kwa bwakon bisi.
Basi. Kukaka ndamu aja dikateka vuma vuma ndamu kugenda ka ndamu. Iria ja bia. Mvua ndripatikana. Sasa dikaka ndamu. Dakwana kwa masaa ama kwa baada ya matuku fulani. Baada ya matuku fulani. Maana kila mndu uko mbio.
Kila mndu uko mbio.
Kwa sababu dideka na ufadhili kumu kamba nkasinda aja jioni nipata kaundokomu. Ama baada ya matuku fulani nipata kaundokamu. Sana sana isi ni si wandu wa jua kali. Sasa dikaka keka kunu, lakini ndifuye. Lakini naona Mlungu kona na ila kujimwe kundikubwisa. Maana sasa deko datima samba dafongola. Lakini sasa isi deko nani? Deko nania. Kwa sababu ndamu ndona wacha ukedi hada.
Hachi kabisa.
Wacha ukedi hada. Kwa kudaonyera hambiri Mlungu ama kudijalie malakamu tofauti. Hata lau mndu ama kunona no kuchia video naona, "Ngosi Jeremia." Ai, Ngosi Jeremia.
Wandu wekumanya, linu kwenyu wandu wekumanya.
Ngosi Jeremia hoja, Ngosi Jeremia hoja, Ngosi Jeremia hoja.
Lazima ande kuneka
Dida hoja, ai, Aaron hoja, ai, Boli hoja, ai, Mwakanyi hoja. Ona. Kung karibu sana. Kung inyi kwa ujumla. Kazi hapa, talanta hapa ekwa. Na inyi ni mndu wa jua kali. Na seneche ni mkulima, hata ingawaje chovu ribonya, se ribonya. Lakini sasa udaishi kwa imani jija uko najo. Kwa niko hu.
Basi niko dikaona ni krani zaidi kama akidina difike aha. Angalau dipatiani nafasi imu ya loli sana ihelea na kuona ikazi mbonyaka. Na ikazi pia ni ngila mojo iuza kwa akidina wazima. Manake namanya linu kwenye koko na akidina muhimu sana wepataka habari.
Yes.
Na lazima wekundaka labda kumanya serikali nyadima kusaidia. Na pia wekundaka kumanya labda serikali nyadima kuwafikia. Kwa sababu niko na uhakika kabisa ni kila mndu abweo ni kilambo cha loli.
Ndio.
Kila mndu abweo ni kilambo cha loli. Na kuko na wandu wamwe yani wekundaka yani kusaidia vilambo va loli kama hivi.
Kabisa.
Manake muziki ni talanta, na ni talanta ikatunzwa krani yeko na faida sana.
Kabisa.
Kwa mkwado mkono ni lazima kukaka na faida ya linu na ikesho pia.
Ndio, ndio.
Kongu dikendelea kani krani zaidi pia basi, disikie mziki kidogo. Disikire kidogo mziki.
Alafu ila kujimnaliwa. Ona ichi chombo na manziri na dalomba kuja kwa jirani. Uja uko na yake, lakini nyi hapa. Neko nayo ikachuka.
Ikachuka.
Ndamu, kaka sidi gita.
Amacha hapo ulikuwa kikaba gita sana.
Ba taja story je kuja kati ni studio kwako ba unijia nikakumbuka.
Ulikuwa kikaba gita.
Oh, atunga kuzera. Anya ukweni koko mlamo hapo. Anya upande wa mzee.
Yeye uko na gita yake pakanda kwenye, lakini yeye alikufa 2021.
2021.
Lakini ulikuwa kikaba gita sana.
Huyu mgosi ataka agenda noko. Nango kikaba gita rake. Sehemu ni Mwakupong'o.
Ni Mwakupong'o.
Na umkumbuka.
Koko kwa umu pia agende Ulaya kwa sababu ya gita, wakaka noko.
Wakaka noko, nice. Wangu wani?
Huyo pia wankaka Mwakupong'o, ni kazini wake.
Wankazini wake. Oh, yes. Basi ni kong kama kwama kutokezea ulalo wose wadima kumulika tochi. Wahambiri weke nisi. Ona.
Kabisa.
Jirani fulani, umefanya vibaya. Jirani fulani, umefanya vibaya. Kosa yako jirani ni kumfuata yule sana.
Makosa yako jirani ni kumfuata yule wangu.
Kama yule wangu anakupendeza, chukua uishi.
amekupenda,
Sitaki maneno, kama yule wangu ndio amekupendeza, chukua uishie naye nipumzike. Jirani fulani, umefanya vibaya. Jirani fulani, umefanya makosa.
Sema kweli jirani.
Jirani, umefanya makosa, makosa, makosa yako jirani ni kumfuata yule wangu.
Yo, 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 jirani.
Fulani ni kumfuata yule wangu. Kama yako jirani kumfuata yule wangu. Kama yule wangu ndio amekupendeza, chukua uishie. Sitaki maneno na wewe, wangu ndio amekupendeza, chukua uishie naye pumzike.
Chukua kama amekupendeza. Sitaki maneno na wewe jirani. Umenifuatafuata muda mrefu.
Kama yule wangu ndio amekupendeza, chukua uishie. Sitaki maneno na wewe, kama yule wangu amekupendeza, chukua uishie naye nipumzike.
Sitaki maneno jirani. Kama wangu ndiye amekupendeza, chukua uishi naye.
Jirani. Bibie, bibie.
Bibie, bibie.
Bibi mimi nakuja. Bibi mimi nakuja.
Mama. Deke
kimanga. Unideke kimanga. Na kimanga cha soko. Na kimanga cha soko. Kabe mweri Sabina, sachunguluke. Chocho Sabina. Kabe mweri Sabina, sagende kula. Chocho Sabina. Kabe Lulu Sabina, sagende kula. Chocho Sabina. Oyo waida. Oyo waida.
Gendamboa.
Oyo waida. Yenda mboa. Yenda mboa mwanake. Yenda mboa. Yenda mboa. Yenda mboa. Yenda mboa mwanake. Yenda mboa.
Yeah. Nikagenda.
Mkidhina, ngoma yasinga sana, hata kidogo nigore tujuzile kumoju.
Kabisa.
Ibidi tujuzile zimoju. Koko na rimwe? Rasinga sana. Kwanza kwa kumanga kwa nsingila sana. Paka turie rimu, muko na talent yani. Mkidhina, yani ngoma zasinga sana, ibidi tujuzile zimoju kusudi uvoro kusinge zaidi.
Mokulu Aida. Oh,
Moyo Aida. Mokulu Aida.
Mokulu Aida. Kafika Kajire, nakotea Kajire, nako lake.
zero lao Oyo Aida.
Kafika Kajire, nakotea Kajire, zero lao lake.
na Ololo Aida.
Kafika Rakasi, nakotea Rakasi, na zero lao lake.
Oyo Aida.
Kafika Rakasi, nakotea Rakasi, na zero lao lake.
Oyo Aida.
Yenda mboa, yenda mboa, yenda mboa, yenda mboa mwanake, yenda mboa, yenda mboa. Yenda mboa, yenda mboa, yenda mboa mwanake, yenda mboa. Kagenda Muramu, nakotea ndo Muramu, na zero lao lake. Nagenda Muramu, nakotea Muramu, na zero lao lake. Oyo Aida.
Mokulu Aida.
Oyo Aida. Na zero lao lake.
Oyo Aida. Mokulu Aida.
Oyo Aida. Mokulu Aida. Nakotea Mwachanza na zero lao lake. Oyo Aida. Oyo Aida. Na zero lao lake. Kagenda Maungu, nakotea Maungu, na zero lao lake.
Oyo Aida. Mokulu Aida.
Oh, Mokulu Aida. Oyo Aida. Yenda mboa, yenda mboa, yenda mboa, yenda mboa mwanake, yenda mboa, yenda mboa.
Mkidhina, basi waona talent, eh? Hii ni talent ya Jamii Band kufuma kitivo Talio. Yani ngoma yasinga sana, yani hatana kidogo nikotele, yani aka mazoezi mwakabwesa kufuma nini ka hizi nyimbo? Mneke microphone kidogo.
Ni ulo kwenye. Ni ulo kwenye.
Na
nikemanya okeja na malao mengi tu. Nikaona sasa siga niche nimkaribishe kijana Manjala.
Namanyire.
Echeone pia.
Yani iri nyimbo reko na mafundiso sana. Namu kama dikazikana kama ugo mwakuli. Omwakuli ngo ufunya ushauri kwa wana tini.
Yes. Yes.
Wasike kumaramara.
Yes.
Alafu koko nakuja ndamu nakushasa na ugo kwa kimanga.
Yes.
Kuja kwa kimanga labda message yake ifuma gani?
Kuja kwa kimanga ni kwamba
mpaka tuchape replay ingwe. Mpaka tuchape replay hiyo.
Ni kama neko kazinyi. Kama mbwinyi na labda neko na cha kuchapa kama kwisi. Mukanayo kwa nyumbenyi ya Yashughulika.
Yashughulika.
Ndamu inyi ndamu mpaka nirede posho aja kwa sababu ya ndoki.
Ya urindiri.
Ya ulindiri. Kulindia kefuye. Nganga sera kote majina. Maana kuna wanyama wengi tu weshambulia mbwinyi. Na kazi pia ra mbwinyi. Sasa katika ila mida ya masaa, nakaba mweri, mukendre ndoki posho. Niko kamba posho, ndamu ndeka posho aina iya mana mufuye. Wona pesa resha ndikwedi. Ngamzera ndeke hata kimanga. Hai, ndamu cha soko ama cha sambi, ama cha chuku, koko vindo vidadu. Ao, ikiria kimanga chochose cha soko, cha sambi. Odeka tu, niko nkamba, undeke kimanga. Na nakaba ululu, nakaba mweri. Nikabie mweri Sabina. Kabie mweri Sabina, swagende
kula. Hebu dikukabe sena uko kwa kimanga, dikukabe sena kidogo. Sikana soloist microphone.
Bibi. Bibi ye, bibi ye. Bibi mimi, bibi ye. Bibi mimi nakuja dada. Bibi mimi nakuja dada. Unideke kimanga. Unideke kimanga. Na kimanga cha soko. Na kimanga cha soko.
Na kimanga
cha soko. Na kimanga cha samvi. Na kimanga cha chugu. Kabe mweri Sabina, sagende kula, chocho Sabina. Kabe mweri Sabina, sagende kula, chocho Sabina. Kabe mweri Sabina, sagende kula, chocho Sabina.
Chocho Sabina.
Kabe ulu Sabina, sagende kula, chocho Sabina. Kabe lulu Sabina, samileke, chocho Sabina. Bibi, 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 mimi nakuja, bibi.
Bibi,
bibi, mimi nakuja. Unideke kimanga, unideke kimanga, na kimanga cha soko, na kimanga cha samvi. Kabe mweri Sabina, sagende kula, chocho Sabina. Kabe mweri Sabina, sachungu kula, chocho Sabina. Cho Sabina.
Haya, Mkidhina, basi kazi si waiona, kazi ya loli kabisa, kazi ya Jamii Band. Yani nakuza ngoma za singa sana hizi. Imi semanyile ngera nadima kutoka ngoma zisingile namna hii. Ngoma zana uvoro mlanzi yani kabisa. Manye hizi nyimbo za Msaghala ni zakala kana mafundisho kamoji kaloli sana. Yani ingawaje yani kwaje wandu seweni Kisaghala, omo ukusikizile uone msingo kwa singa lakini nda malako sukamanyile. Lakini kwa sikila malako kokamanya krani, yani kakala kana ujumbe kumoji kwa loli sana, ama uvoro kumoji kwa maana sana. Kongu Mkidhina, ukazikana hii band, yani ni band yana kipawa, yana talent. Ni band ambao yani wana uwezo kuimba na uwezo kutunga nyimbo. Kilambo chekane au kazikana nda kwenye tumia kazi mitungi, gita, ona kama hizi gita nzelomba, alafu pia sio zija gita standard. Kwa yani wakapata instrument yani kama drum set ama drum set, keyboard, guitar, zija za pango electric guitar. Alafu na vifaa moja vichache tu kama hizo amplifier. Yani ni wandu ambao wadima kubwesa kazi moja ya loli sana, na yani wadima kujiinua na kwenda kulele sana. Kongu, yani kwazikana Sagala yana vipawa, sina vipawa va loli zaidi. Kilambo cha muhimu ni kuwawata mkono na kuona sere kwenye vadima kusukuta hambiri zaidi. Kwa tike malila kama heleo kwa sababu ya ngelo pia, nesha ile labda mwelezela Kidhina, labda nkumuni haswa mshele wa Kidhina abwese sasa.
Hasa isi katika hii Jamii Band, kindu cha chikaduja na nyuma ni ufadhili. Kwa sababu ekundika nukirima kindu saichi mana deko na wana, deko na waka, deko na majukumu. Ambako ndamu hii kazi dabwesa mazoezi nkuja tu kujineka ngolo na mpangilio, yani nikuona kindu ukachipangia ndudima ulemo. Kwa dada kejipangia isieni. Ubo dibonye shuli redu ikafika saa 8, dikwana ndukusiki duzipwese mazoezi. Ujanda mwalemo labda kibarua bado ndemere, idabidi edilia nyao dibonye waja wadoko. Ngera doko wawi, ngera doko wadadu. Ida endelea na mazoezi. Waja mwekeka, mana ni kuhada. Mana ndima umime mbenyu sahade. Mana mwana ndima alale njala, ama senta kwenda shomesha, mwana ndima swefi. Kwa mpaka wame kimbi, uja wadoko kidogo, uko nafu, ekwana na mndumu. Nze kuno na ikanisenyi. Umwe agende kanisenyi, ai, ngera uko na mkwake, haya bwana, mimi nagende kanisenyi, ulindia mbuya mfue siraja. Basi akindo chiko hasa. Deka dikelomba dipate ufadhili, kusudi niko hii kazi yedu yadima diendelee. Kusudi dikiendelea na hii kazi, dike dipata kaundu kamu. Maana hii daiona ni kazi. Lakini sasa
mziki ni kazi kabisa.
Ni kazi. Ndamu wangu ni kazi, isi dajipangia isieni. Lakini bado ndipate nguvu. Ndamu deka dikelomba kama dadima dipate nguvu, hii kazi dadima kuibonya zaidi. Hata dama kuendeleza Sagala ama hii Taita Taveta County. Yani dike saa mbedu, saa kamba Jembe Store. Yani tu kama wenzetu. Isi saa rose, lumwe, hata kama kusikira redio nye sisi kuno sikira ando, eke dumana sa, eke anda redio, bwana Roho andu fulani. Nikie lumbo la Rosimando, nikie lumbo la ati sinda kundi zero. Nikie lumbo la Mgosi Jeremia. Niwekee nyimbo ya Jamii Band ambayo inaitwa jina Kimanga. Ama Jirani. Hiyo ya Mwakuli. Niwekee nyimbo ya Mwakuli. Kwa dedeka dikelomba kama huko uwezo wama kupatikana saa huo. Pia, maana hii kazi daibonya kwa imani. Na sena uwango ni imani je kamba, maana ngere ndedi imani, hata uo ndo achaka. Lakini ango diko na imani, ndo acha. Na kundi nione koko wada. Na kuni awa mashinenyi, koko nkazi kiendelea ambayo ndimanyikane. Lakini ndamndo na bwana waona. Kwa ndaona nda mwango waona. Naona hapo tutaenda mbele.
Ni hachi kabisa. Ine kuna uhakika kabisa, kuko na Wakidhina wengi sana weirimiraga.
Yes.
Na ine kuna uhakika kuna Wakidhina weirimira na wehadhaga kuitila Ighembe FM. Na inyi nikapata tu Wakidhina yani weko tayari kuwasaidia. Na niko na imani nipataka.
Yes.
Inyi niwasilianaga na inyo.
Yes.
Nikukabia simu na pia nadima kumkabia Dida.
Yes.
Niko na namba rake.
Yes.
Alafu dadima kuwasiliana kwa ngila rahisi zaidi. Maanake inyi pia ni raha yangu none vilombo kama hivi va Sagala vikekenda hambiri.
Yes.
Kwa Kwa sababu yani Sagala iko na vilambo vimu valoli sana, lakini kwa miaka mingi yakala ni hivi vilambo sivonyezwa noko sivimanyikanaga. Ndamu yafikia ngelo pia rihakikisha yani vilambo va Sagala vamanyikana. Ndamu kama hu mwezi kuchaka tarehe 20 deko na mashindano ga Kirindi noko igu.
Yes.
Mwalangi.
Mwalangi.
Dipanga kayo sherehe Kirindi Festival.
Yes.
Kwa namanya au dibonya bidii mche mtumbuize vandu pia na hii band.
Yes.
Na hii chumbo kama iridi risikire. Mwanima kubonya mazoezi ga chumbo kama hata kama 10.
Yes.
Nyo mkachaje nionekaga muda yani kwa loli, vandu pia vaburudike. Na namanya kufikia hiyo chuku, diorganize mala kwa transport, inyo hata simoka na shida ingi.
Yes.
Diorganize mala kwa transport mjoke na lunch pia.
Na lunch.
At least pia hiyo pia jikaka ni tuku yani ya inyo kuonekana zaidi kwa Sagala Walanzi. Maana kukaka na wandu wengi na kukaka pia na waheshimiwa waenga wenye ao pia.
Yes.
Kwa nyinyi hakikisha inyo ndamu kwa kundikane mwendelee huna mazoezi, dikendelea kupanga zaidi mala kwa galoli noko hambiri.
Asante sana. Asante sana.
Kukaka krani zaidi.
Asante sana Bwana Mwanjala. Kwa isi deka pia dakulombea. Maanake sasa huu wa nkama sikunoona mundu wacha sindikire huo modo. Sasa nkama huu wacha sindikira. Ndamu huu angwacha sindikira. Sasa utaona mambo. Na hii bendi lazima itakuwa na sifa katika Sagala nzima. Maana kuna mambo tutaweka hapo ndani.
Nguzira hata hu linu tayari wa Sagala wamanya, yani tayari wamanya kuko na kilambo chimu kitibo.
Yes. Na niko dikundi kwa asante sana kwa kukusikira uwe na kusikiria inyi. Na bado ngira kwa dua madakika diendelee kuja ghamu. Namanya tanadima kumkaribisha musimbedu pia ekuneke picha.
Krani zaidi, kaka krani.
Naam, naam, nashukuru Bwana Mwanjala. Angu siko kwenu Mwanjala.
Nango Mwanjala.
Mwanjala.
Kio kama vile wakati kwa njala.
Okay. Karibu sana bwana. Isi dikwaha dakundi kupromote music. Sisi sasa hii hatuna kazi, tumeandikwa. Jitegemee, ndime kibarua, nche zoezi. Lakini kaka kupatikana mfadhili umu, edinue, neke, yani ike ni kazi. Damani bwese zaidi kama na zaidi. Na kisi duna kwamba isi deko sasa. Lazima tujipange. Kwa mfano, sababu amba tarehe 20.
Tarehe 20.
Dama kuchana mara tofauti kanu na aka. Na dika dakundi kuanzia kesho dirimane. Kulingana hiyo tarehe 20. Lakini kata dalomba zaidi, bado ufadhili tunauhitaji hapa. Kabisa, mtu msamaria ajitolee, tusaidiane. Na hii kusaidiana. Tuinue Sagala ya kwetu. Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana.
Ineko na imani lazima digenda kula isosi.
Na tusende kuna nira hiyo. Na kulingana wacha mpaka tuna imani sisi tutasonga mbele.
Kabisa.
Tujipe moyo na wewe ujipe moyo. Tufanye pamoja. Ndio ndugu yangu. Karibu sana.
Asante sana.
Yeah.
Na mlaba dikemerea pia mneke dada microphone naise hele ghamu. Niko na imani naise pia uko na mala ghamu gelezela kwa Kidhina. Manake uko na sauti ya imba sana na kipawa cha riba ngoma. Karibu sana.
Kwa ila kwa kambiri nahora kuka isi ndoto yedu ingi ii. Namanya dikaka na drums. Na dikaka na iro ndre ni iro drums, dikaka na ngoma yedu. Namanya isi ndoto yedu ingi, yani dazire kuka mwana mwene kavalo. Ndevalo enyo uji iji tukucheni. Lazima ide enyo damaye kwanza. So aha damaye deka katika mtihani. Lakini ndoto iko kambiri namanya kuka ng'u. Ng'u namanya daka kipaumbele. Na ng'u deka na kusonga mbele.
Hachi kabisa.
So ujamanya, ujaona da haka. Iye nde wakina nyuma yake haka. Isina damanya ng'u deka kazinyi. Na manake Hii ni ndoto ambayo yaonekana mwarinyi.
kukona maono mabwa.
Manake kila vipingamizi vose vyavikana noko na nyuma. Tayari vabonyada, vafuma. Kambiri dungu daona taa. Uja daona kira, daona kira kwake, lakini si daona taa. Maana hii yawaka, ukatoka mndu afuma angu afuma na wafika maeneo aga. Manya yo nyungu yairwa.
Hachi kabisa.
So sa umu wose wanze kitambo sana. Eke ekeona kwa hungu, wakenda danda keonekana kwaenga. Manake wengi daona wele kemona mtaenyi, wama kutoka na wakati kwa harusi, dango katika harusi. Lakini unamanya donekana kwaenga. Sekunu kora sala huku kwenda noko Luhu. Kilambo chiko ni kuka serious. Uje dwana nyuma sana, kimbie ili dikanye che imwere. Inye tamba kule muko katika mazoezi, lakini najiamini. Najiamini.
Wajiamini kabisa.
Najiamini kwa sababu na dapisi la kunikekana lengo.
Sibisa ilagho hivi hivi. Na nikatoko unadaona kuna ando kona lengo. Hata nkengia nangia tu kiutinga, lakini naona ako kona lengo. Na maana ngende nibonye shule rapa na niwe kidogo. Lakini namanya nabisa ilagho ambacho liko na lengo. Sima ngila ambacho ndijiko. Tumwe nalombe ruhusa kama kudimika kamuneke time nibore gospel hapa kwa uvui. Neko na anapa. Benibaki, alafu api ama kujoin make ndi mange sana. Ili muone utamu wa aga mazoezi.
Dikuneka yo nafasi basi ya chumbo ya lumbo kumojori.
Ni sawa.
Namna wagora uko na worship alafu na praise, namu unusa huwa.
Ni sawa, sasa basi nakabia praise. Ili muone sisi kuko. Maana kini ilagho ambacho dajibisa na lengo.
Anda baada basi dipanga na alafu dibanye ni tukumuni uchaga studio ayi.
Okay. Ni sawa sawa. Haya, atumwe nashukuru sana kwa kucha maeneo aga, na pia naona aka mazoezi naona atukazoro ni wandu yakekebisa iguda leka. Manake wadaka wavuraka vuraka kama kulingana na wakati na hali sijira manga.
Kwa sababu ndiko
Wandeko na anake wa skulu, weda English na fi, wekwa wesho wemere icho class 8, wandeko na mbio rekenja wana secondary. Wamata wekende tu hii weekend ya dua. Lakini nkori, ile maka malo kaka sawa sawa, sona ngira kana shida ingi.
Lazima kukaga na itukia ni ja celebrate na kuseka kabisa.
Lazima kabisa. Wandu dachona, ai, nambe ando keke ona mbe nguna kunu kunu. Itakuwa tu sawa, waone hadharani.
Kabisa.
Waone hadharani kabisa. Na ine kona imani ngu, an tayari.
Ai, an tayari, uvoro sakala daka mpaka uvoro nigi.
An tayari.
Uvoro nigi.
Usamenye sana ukamba ati, an create, kundo kwa nyamandu, kundo kwa ndoki, maana mara nyingi dazorudi jifundishe kuishi naro. Ndidima dibo kubisa malagho kedu kulingana deko na maono khambiri.
Imwe yandu kweni ndivyo, bani nandu, ina vyo nyika pia nika za mgange, alafu nikajoka ka. Nko.
Na siko, maana keda, ndo maana dazero dishi.
Koya nyi Mkidhina tiki, yani, ni mundu ambaye ni echiani. Kwanza andu usa aha, andu sanyika niko andu kumweni kwa loli sana kwa maendeleo ga Mbweni.
Kabisa.
Hasa kwa mifugo, ona ama kole mimea kama hii kama shugu. Umanyaje noko iguda kama weni ali?
Nkujikakamua.
Mama iweni.
Nkujikakamua kabisa, ili dimere safari. Maanake kama wakawa weke, Wakenya, wakawa wae. No isidile mwafulo. Dajitahidi ili dida tu mboa mboa.
Mboa mboa.
Mboa mboa.
Kabisa.
Dida.
Kila kilambo ni mboa mboa.
Kila kilambo ni mboa mboa.
Basi nyi nashukuru sana. Labda dikemeria kabisa, nikrani nimneke Dida nafasi labda funya shukurani kwa Akidina. Na hakika kabisa baada ya kukona Akidina ya hada.
Okay. Sasa.
Microphone.
Kwanza nashukuru sana kwa jitukuza lenu. Ni kilambo ambacho nashukuru sana kwanza sasa hasa kwa Jamii Band ya Talio. Nashukuru sana. Na kindu ambacho nilomba labda kwa Mkidina. Kila kilambo chio bisaga swafungolo, chibise tu kekana kitu cha lomba ni cha ubise kekana na lengo, kekana plan. Plan ya kibisa kindu kekana plan, inakwaga, yani akani kindu chimu chiko na hekima. Lazima kuwa na ile hekima, alafu na ile ndoto, na malengo.
Vision, lazima kuwe na malengo.
Yes. So, mimi kwanza nashukuru sana. Kama Jamii Band, sisi tunatoa shukurani sana kwa Ighembe FM kufika hizi area za Talio. At least kujua hali zetu sisi pia, kwa sababu tumekuwa mafichoni kwa muda mrefu sana. Tumekuwa tukitafuta mbinu vipi tutatoka nje tuonekane na sisi, at least watu wajue kwamba na sisi pia tunaweza fanya one two kama Wasagala. Lakini sasa kupitia pitia mambo kadha, challenges nyingi nyingi, at least leo naweza sema ni mwanzo wa njia kufunguka, kwa sababu tunaona kwamba huenda tukafanya mambo mazuri zaidi. Na sisi tuko tayari kama Mkidina wa Sagala kupiga mziki na maendeleo kwa ujumla. So mimi naomba kitu cha kwanza, Mkidina wa Sagala, ile kitu ya muhimu kabisa kwa band ama kwa group yoyote ile, kitu ya kwanza kabisa ni umoja. Umoja na upendo ni kitu ingine ya muhimu sana. Ya muhimu sana. Hata ile kazi unafanya, hata kama unaona ni kidogo, lakini ikiwa na umoja alafu na malengo mamoja, inaleta nguvu, alafu inaleta ile power ya kuwa inajulikana zaidi. Mi nashukuru hawa wazee kwa sababu mimi nilipomaliza shule, Unajua mimi napenda sana kukaa na wazee. Sana sana ni kwaga natoka shuleni nakuja nafuata wazee. Hata kama ni kwa vijiwe vijiwe, pombe pombe, naenda hata mimi nataka niwanunulie nipate ile story ya kitambo vile ilikuwa. Na nilitafuta sana huyu mzee mwenye alianzisha hii band ya Kilima Chui. Nilimtafuta sana.
Ambao ndo Jamii Band sasa.
Namjua lakini Nilimjua lakini sijai kuwa na time ya kukaa na yeye. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anaimba nyimbo za hekima sana, za hekima. Alafu ni mzee mstaarabu. Sasa nilipompata huyu mzee, na kama babangu. Ni mtu ambaye namheshimu. Na mimi naheshimu hii band, na mimi naheshimu hii band sana. Ni mtu ambaye ako na ule mwongozo mzuri. Mtu ambaye anakuambia, unajua kila kitu lazima kuwe na challenge, eh?
Yeah, kabisa.
Na katika kile group lazima kuwe na leader. Na lazima kuwe kuna kukosoana na kuna kukosolewa. Yes. So mimi nikashukuru kwamba tumekuwa na huu umoja kuanzia, na ndio mwenyewe amenifundisha gita mpaka sasa hii. Sasa hii ndio mimi at least nimeanza
Unapiga rhythm nzuri sana.
Nimeanza kugusa gusa. Kama si yeye singe nani, lakini vile nimependa hii muziki, nimependa gita sana kuanzia kitambo. So mimi nashukuru sana Igembe FM. Na mzidi kusaidia Wasagala, kwa sababu kuna Wasagala wengi sana hapa ndani ndani wamefichika fichika, lakini wako na vipawa vizuri sana za kujiendeleza kimaisha. Ile tu bado hawajafanya nini, hawajafikiwa. Kama sisi vile mmetufikia hivi, huenda ikawa hii Talio itajulikana zaidi kulingana na vile nyinyi mmekuja hapa.
Ni kweli kabisa.
Yes, yes. So sisi...
Uvoro wafika tayari.
Yes, yeah. So sisi tunashukuru na tunaamini sana Igembe FM itasaidia watu wengi sana.
Hachi kabisa.
Kwa sababu mimi nakumbuka kwamba haikuanza kitambo.
Ndakunyi kama miezi 6 tu.
Igembe imeanza karibuni tu, 6 months. Lakini sasa hii hata ukizunguka kila mahali, ukitaja Igembe unaona kila mtu at least ako na ufahamu wa Igembe FM. Na Igembe FM, watu wengi wanasema Igembe FM inasaidia. Ni station lakini inasaidia watu wengi. Inaleta support sana kwa Msagala. Imefanya Wasagala wengi kutoa ile illiterate. Imetoa ile illiterate. Sasa hata unaona vijana wengi wamekuwa, wametoka katika ile giza, Wameanza kuleta malengo sasa ya maisha vile.
Wameanza kujijua.
Yes. Otherwise mimi nashukuru sana. Na karibuni sana. Karibuni sana. Ili mjisikie hapa mko nyumbani.
Mimi nashukuru sana.
Kitalio, Kitibo.
Kitibwa.
Yes.
Lino nafika Kitibo. Na namanya Kitalio kabisa.
Yes.
Nabdikemeria pia, wamanya hata kwa Igembe FM pia deriko na nafasi imia loli sana yemanyana na Mwangashi.
Yeah. Yes, yes.
Kolo kama juma mbili radua. Hata, yani, wakidhina pia ilikuwa bweo sana kuona Mwangashi wakunde kwenda skulu. Tikang'ang'ana aje wakidhina akamsaidia mara moja. Yani, kuko na Wasagala wamu wengi wakunde kusaidia, lakini, yani, walikuwa hawana pale mahali wanaweza kusanyana. Unaona? Ule umoja kulikuwa hakuna, lakini ni Wasagala wengi sana wemu hata maybe wako Amerika, wako wapi, Wasagala weko kila andu. Lakini ndamu kwedi andu wadima kukwana alafu wabonye klambo. Ona. Lakini ndamu kwidi Igembe FM, ngo at least daona ni kumbe kulikuwa na Wasagala wengi sana wakunde kubonya malako galoli, lakini ndoto imetimia sasa, ndo at least wamepata nafasi ya kuonana pale na kuwasiliana. Kwa hiyo tutaendelea kuona vile tutafanya, lakini niko na hakika kabisa ibandi igenda kakula sana yani. Inyi nibonya siri kuina dima kubonya, yani paka yani ni malengo kangu pia na raha yangu kuona kala ikesho, yani miaka ikujaka, yani ibandi yekukula sana. Yekukula sana. Mwadima uone kumkidhina fulani akore, inakunde kuguya andu gita mbili. Ama mwakore nakunde kuguya labda drum, ona. Na even fulambo mkaka navo yani juma imweri tu mwairo kabisa yani. Mwairo kabisa. Kwa ungo inyo mwendeleke na mazoezi zaidi. Linu dacha ndamu dado tu soda njache lakini manye kwa korogo bora kitini. Kabisa. Lakini neko na imani kabisa ni dendelea kakuwasiliana na dubonya malako mengi zaidi. Kwa ungu Mkidhina basi zidi kwirimira zaidi Igembe FM na uona kazi zaloli zaidi za Jamii Band, na pia tendelea kukuletela malako galoli zaidi kwa Mkidhina kwa ujumla. Agora ka Igembe FM ni lwaka kwa kaya. Lwaka kwa Kitalio pia ni lwaka ukweni. Lakini lwaka lwa kanyi.
Lwa kanyi.
Lwaka lwa kanyi. Kwa ara mdagora Igembe FM lwaka lwa kanyi.
Lwaka lwa kanyi. Igembe FM ni lwaka lwa kanyi.
Lwaka lwa kanyi.
Labda kama kabla hatujamaliza, Kama kwa niaba ya Jamii Band, tungependa sana kutoa shukurani pia kwa Igembe FM kwa kumsaidia huyu kijana, kwa sababu huyu ni kijana ya mzee ambaye ndiye band leader wetu. Na huyu kijana alikuwa ana changamoto, lakini hata sasa hii ukimwona ni kama pia ameanza kupata
Kijana amechangamka na ako sawa.
Ameanza kupata ile, yaani ile mwangaza ya masomo. So sisi tunatoa shukurani sana. Na pia ningetoa ujumbe labda kwa Wasagala ama Wataita.